Jana karibu mitandao yote, majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii yakiandika kuwa sasa Feisal Salum Feitoto haendi popote, yupo sana, na hiyo ni mara baada ya tajiri mwenyewe Yusuf Bakhresa, tajiri mwenyewe kwenda ku comment kwenye baadhi ya post akiandika kwamba he is here to stay.
To stay.
Jambo ambalo limezua mjadala. Mjadala umekuwa mkubwa sasa. Simba wamemkosa Fei. Fei sasa ataendelea kubaki Azam
Kwamba akisaini mkataba hawezi kuuzwa.
sasa, lakini tajiri kaandika he is here to stay.
Sawa, lakini kwani mchezaji akisaini mkataba hawezi kuuzwa?
Sasa sisi tumechukua ile here to stay.
Ah, wewe nimechukua tu ile.
Here to stay.
Anaweza kaandika here to stay afu mchezaji akauzwa.
Wewe unaamini kwamba Feisal anauzwa dirisha hili?
Ah, sasa sijajua, lakini sio kusaini mkataba imeonyesha kwamba tayari hauzwi.
Maana mimi kwa taarifa zangu dirisha hili itakwenda mpaka nafikiri tarehe 15 eh?
Septemba.
Of course.
Yeah, ni sawa.
Manake tumebakiza siku kadhaa tu.
Kwa mfano kuna taarifa moja nilisikia, nilipewa na mtu fulani, unamjua la Alassane Kouma.
Ni kipindi kifupi sana.
Pia anaweza kapigwa bei sasa hivi. Yule mchezaji wa Yanga. Sio mchezaji dirisha hili ile kubwa eh.
Ndio.
Ni si mchezaji mpya. Kwa hiyo hivyo vipo tu vinatokea. Sema tujue kuviona mara nyingi. Ila mchezaji anaweza kasaini mkataba mpya leo, alafu wiki 3 mbele akauzwa kutokana na watu wanaomtaka.
Na hilo linategemea pia na aina ya mkataba aliosaini akiwa na hicho kikosi. Kama alisaini mkataba ambao una vitu vichache ambavyo hiyo timu inayomhitaji inaweza ikaja ikavivunja vyote hivyo, basi kuondoka ni kitu rahisi sana.
Lakini kusalia kwa Feisal Salum bila shaka kunatengeneza stability ndani ya timu, kwa sababu kulikuwa na kelele nyingi kwamba ataondoka na nini na nini. Bila shaka hii sasa inakwenda kutengeneza stability eh? Na
Kubwa sana. Yaani sio kwa timu, hata kwa mchezaji mwenyewe. Space hii ya kuanzia hapa mpaka kufika Septemba hiyo ni ndogo sana. Mchezaji anahitaji kuwa na utulivu aweze kuanza msimu wake vizuri. Na unatazama akiwa na performance bora kwenye timu ya taifa, nadhani hata yeye mwenyewe pia alikuwa anahitaji ili hali yote itulie. Ingawa kwenye biashara pia mchezaji jina lake kuwa linatamkwa tamkwa sana kwenye tetesi na taarifa, pia inasaidia kupandisha thamani angalau. Lakini kwa kulingana na mwenendo mpya ambao Azam wanatarajiwa kuanza nao msimu ujao, mtu kama Feisal akiwa anatambua katika timu yake kuna kocha Florent Ibenge, angependa kuwa na huo utulivu kichwani mwake, amalize majukumu ya timu ya taifa halafu aendelee na klabu ya Azam, kwa sababu hapa katikati sio Simba tu peke yao ambao walikuwa wanahusishwa naye, mpaka timu za South Africa, Kaizer Chiefs walikuwa wanatajwa kwamba huenda wakamsajili huyu mchezaji, na mpaka wenyewe kwa South Africa wa Kaizer Chiefs wenyewe either ni fan accounts kwenye YouTube, kwenye Instagram, zinatengeneza graphics, zinatengeneza video kwamba mchezaji huyu tayari kasha saini. Kwa maana yake huyu hakuwa tu ni tumaini jipya la timu ya Simba, pia alikuwa anatajwa kama ni tumaini jipya la klabu kama Kaizer Chiefs ya pale South Africa. Lakini kulingana na kwamba wao wenyewe hawakuwa na kasi kubwa katika kupeleka ofa ndani ya klabu ya Azam, Azam akaona basi kama hakuna mtu ambaye anaweza kumsajili huyu mchezaji atasalia ndani ya hii timu, kwa sababu Azam sio kwamba walikuwa wanahitaji kumuuza huyu mchezaji. Wao wapo katika mzunguko wa kibiashara, kwa hiyo lazima wafanye biashara ya mchezaji. Ofa nzuri ikiingia mezani hawataweza kukaa kunasema kuweka kizuizi mbele ya mchezaji katika safari yake ya kimaisha. Wanasikiliza ofa, wanatazama na mchezaji mwenyewe yuko willingly kuondoka kwa kuangalia na project ya hiyo timu. Kama angekubali ingekuwa ni sawa, lakini kwa sababu hakukuwa na ofa yoyote ya maana na Simba Sports Club, unaweza kusema pia na wao pia waliamua kukaa kimya kwa sababu katika nafasi ya namba 10 uwepo wa mtu kama Jean Charles pamoja na Mohamed Bajaber ambaye ni versatile katika eneo la mashambulizi huenda likawa limewapunguza nguvu na kasi katika kumsajili huyu mchezaji. Na nikukumbushe tu jina la utani la Mohamed Bajaber ni Failasufi wa Kenya, ndivyo wanavyomuita, na huku Tanzania Feisal Salum anamuita Failasufi. Kwa hiyo pengine hata ile kodi ya namba 6 ilikuwa haimaanishi kwa upande wa Feisal, pengine ilikuwa inamaanisha kwa upande wa Mohamed Bajaber, ingawa katika upande wa jezi, namba ya jezi namba 6 haijawa confirmed kwa upande wa mchezaji huyo, lakini ni vitu kama vitu ambavyo unaweza pia ukavilinki katika matukio yote ambayo yanaendelea. Lakini mwisho wa siku kubaki kwa Feisal ndani ya klabu ya Azam moja kwa moja kunaenda kumpa nguvu ya ziada ya Florent Ibenge, kwa sababu taarifa na tetesi za Feisal kuondoka katika kikosi cha Azam zilikuwa zinaenda kupunguza ubora wa kikosi cha Azam katika safu ya mashambulizi kwa kiasi kikubwa mno.
Ila